Haya, kula kwanza wewe.
Unajua hicho chakula ni cha moto sana, alafu hicho chakula ni kwa ajili ya baba yako.
Hebu acheni drama kwanza. Mama Karobo, hujui kula na kipofu? Huyu ni mtoto. Chukua kijiko kimoja, onja, kisha uje unilishe. Chakula si umepika mwenyewe lakini?
Sijakataa baba Karobo, hichi chakula ni cha moto baba Karobo, alafu ndani kiko kingi. Kwa hiyo kula hichi, mimi nitaenda kupakua kingine.
Kwa hiyo mama, huu wali wa moto ndio unataka kumlisha baba, si ndio?
Hebu onja kidogo mtoto aridhike.
Oh, unataka nile? Basi sawa, ngoja nile, acha nikakupakulia chingine.
Mama, unamwaga chakula.
Okay. Karobo, hii sio shida. Umesema chakula ndani kipo kingi. Hiki kimeshaharibika tayari. Najua ni bahati mbaya. Kapakue kingine. Karobo njoo.
Mganga, hebu tuambie kuna tatizo gani?
Tatizo kubwa, tatizo kubwa, tena tatizo kubwa sana. Inaonekana kuna nguvu imeingilia katikati, na hii nguvu inatishia hata usalama wao.
Sasa mganga, hapo tunafanyaje?
Lakini hawatoniweza. Hii we panya, wewe ndo unanitishia mimi?
Ndiyo, ni mimi, na hilo ni onyo, na mkiendelea nitawaonyesha.
Karobo mwanangu, kwa nini umemlazimisha mama yako akionje chakula ambacho amenipikia mimi?
Abe baba. Ndiyo baba, kipindi narudi nilimwona mama anatia sumu kwenye chakula. Alafu ilikuwa hivi.
Hili janaume bora tulife. Etio napikiwa na mama Lecho. Sasa leo ndo mwisho wake.
Nakushukuru sana mwanangu. Kuna vitu vinamchanganya mama yako. Anaweza akatuua. Na bila wewe nilijua mama yako amebadilika. Ameamua kunipikia chakula, kumbe alikuwa na jambo lake. Inabidi tuwe naye makini, sawa?
Sawa baba.
Hata akileta andazi usile.
Lakini baba, najua una njaa sana.
No.
Ngoja nikamwambie mama Lecho atupikie chakula ili uje kula wewe.
Sidhani kama atakuwepo. Hebu nenda kamwangalie.
Sawa baba.
Ila usimwambie chochote kilichoendelea hapa.
Sawa.
Ah, nenda.
Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu.
Mke wangu, leo nimeamka vibaya sana, sina hata mia. Utakuwa na akiba yoyote unisave?
Hapana, sina hata senti.
Sawa, ngoja niende kwa mshikaji wangu, huenda akanisaidia, maana anasemaga siku zote akufai kwa dhiki ndio rafiki.
Sawa, nikutakie kila la heri, ila kumbuka humu ndani sijanywa chai, kwa hiyo usirudi hapa mikono mitupu.
Sawa, imani iko moyoni.
Wasalimie. Sasa sikia nikwambie, huyu boya ameshaondoka. Fanya kama nilivyokuandikia sasa hivi.
Asante babangu, nashukuru. Sasa hivi naendelea vizuri.
Ni wajibu wangu kusaidia mama mkwe wangu mtarajiwa. Alafu nataka kujua kitu kimoja mama. Katika dunia ni watu wachache sana ambao wanaweza kusaidia katika matatizo yako, na marafiki ni wachache sana.
Asante mpenzi, maana bila wewe mamangu asingefika hapa.
Ondoa shaka, usijali. Mimi nimeweza kuwasaidia mwanzo mpaka mwisho. Itabidi ukae na mama mpaka yule ambaye anawasaidia aje. Akishafika, naomba uje nyumbani unipigie. Mimi sasa naelekea kazini. Sawa
Sawa.
mama, baki salama.
Asante mwanangu, Mungu akubariki.
Sawa, kwa heri.
Haya, kwa heri.
Mwanangu, huyu kijana ana moyo mzuri sana.
Lakini mama, mi sijampenda, nimemkubali kwa shida tu.
Aliyokuambia mwanamke anapenda nani? Mwanamke mwenye akili mwanangu, anaangalia kesho yake na kesho ya watoto wake. Eti kupenda. Kupenda ndo kitu gani? Wewe unaona mimi nilompenda babako nimefikia wapi mpaka leo hii?
Mama Lecho ni mtu mzuri sana kwako na ana moyo wa kukusaidia na bado ana uhitaji wa kukusaidia, lakini Mama Karobo Ni mtu mbaya sana kwa Mama Recho. Kila siku anashinda anampiga vita. Fikiria, amekuchukua hapa, amekupeleka saluni, umenyoa, umependeza. Yaani umekuwa ni binadamu. Haujajiona Bakarobo.
Nilijiona kwenye kioo.
Umpendeza sana.
Asante.
Lakini kwa bahati mbaya zaidi, Mama Recho anaenda kuolewa kama alivyokuaga. Na mimi pia nasafiri kikazi naenda Mwanza. Ila kuna kisimu nitaka nikukabidhi kisimu kidogo. Kwa kuwa sasa hivi mikono yako inaweza kufanya kazi, utakuwa unaitumia na nitakuwa na kuunga salio. Ukiwa na shida yoyote ile, utakuwa unanipigia simu na nitakuwa nakutumia pesa ya matumizi ili kusaidia wewe na Karobo.
Hapo sasa muda wote natakiwa hiyo simu iwe mfukoni mwangu, maana nikisema naiweka peupe, Mama Karobo anaweza akaichukua na akaiuza, kwa sababu nilikuwa na smartphone. Katika harakati za kutafuta matibabu yangu aliuza PC yangu, akauza, yani vitu vingi aliuza ili niweze kupata matibabu ya hii miguu. Akiona hata hiyo simu anaweza akauza, maana yule akili zake ni fyatu.
Don't give up Bakarobo. Ninaomba ufanye juu chini. Simu nitakayokupatia uhakikishe unaificha, asibahatike kuiona, kwa sababu hiyo ndio itatusaidia mimi na wewe kuwasiliana na kukutumia pesa za matumizi.
Mi niseme kitu kimoja tu, Mungu aendelee kuwabariki nyie ambao mnasimama na mimi katika kipindi hichi kigumu. Sio kila binadamu ana roho nzuri kama mnavyofanya. Sina budi kuwashukuru sana.
Usijali kuhusu hilo Bakarobo, sisi wewe ni familia yetu na tunapenda tukuone ukiwa unazidi kuwa vizuri kadri siku inavyozidi kwenda, na tunakuombea mbele ya Mwenyezi Mungu na utakaa sawa.
Shida ni kwamba nilikuwa nishaanza kupata matumaini ya kupona, ila imekuwa ngumu sana watu kufika kwenye ule msitu wa kale kwa ajili ya kuichukua hiyo dawa, na hicho kitu ndio kinachoniumiza sana akili yangu. Je, ni nani ataweza kuichukua hiyo dawa mi niweze kusimama? Na kwa nini wafanyakazi wenzangu ndo wanifanyia haya? Mimi nikushukuru sana, na kama utakuja baadaye kuniletea hiyo simu, naomba uje kabla ya saa 12, maana ukija saa 12 Mama Karobo atakuwa amesharudi.
Sawa Bakarobo, nimekuelewa, ila nitahakikisha kadri ya uwezo wangu nitakusaidia pale ninapoweza mimi, na wala sitothubutu kukuacha.
Asante sana.
Aya, ngoja basi mimi niende ili nikakufanyia mpango wa hiyo simu.
Sawa.
Haya, naomba ubaki salama.
Karibu. Karibu.
Nimekuja kwa ajili yako, maana najua kabisa jamaa hayupo. Sikia sasa, usikubali kuolewa naye, nipo kwa ajili yako hapa.
Hivi wewe nilikuchukulia una akili sana, kumbe una akili eh? Sikiliza nikwambie kitu. Pale nilikuwa kazini, hapa sasa hivi siko kwenye hiyo kazi unaodhani bado naifanya. Kwa hiyo naomba tuheshimiane katika hilo.
Ah, mrembo, wajua siku ile nilienjoy sana. Leo nimeona jamaa hayupo, kwa hiyo nimekuja tuzungumze. Ninakuhitaji, na kama itawezekana, mimi nahitaji niwe mume wako rasmi kuanzia leo.
Toka huko.
Hebu usiniletee matatizo. Sasa hivi umeona nipo ndani ya nyumba ndio unataka kunioa. Kwa nini usingenioa toka niko kule?
Haya basi poa, baadaye. Haya.
Karibu mume wangu.
Asante sana. Karibu sana.
Asante rafiki yangu.
Mume wangu, chakula tayari. Mimi niko ndani, kwa hiyo mkimaliza mazungumzo utaniita nije niwapakulie.
Sawa, hamna tatizo. Ehe. Hivi mbona ghafla sana leo?
Nimekutafuta hewani hujapatikana, nikaona nije tu nyumbani moja kwa moja.
Ni kweli leo simu yangu ilizima chaji, ndio maana hukunipata. Vipi, kuna taarifa gani?
Si unajua ni kitambo hatujaonana ndugu yangu, alafu isitoshe wewe ni ndugu yangu.
Sawa, ni kweli, lakini japokuwa sio muda sana, kwa sababu juzi tumetoka kuonana. Vipi, kuna shida? Mbona umekaa kama unajiogopa hivi?
Hamna, nakumbuka ukarimu wa mke wangu. Unajua rafiki yangu, uongo mbaya, hakika umeoa mke mzuri, nakupongeza.
Ya, ni kweli. Hata mimi pia naona kabisa nimepata chombo, kwa sababu ni mwanamke ambaye ananisikiliza kwa yote ninamwambia, na sio kunisikiliza tu, vitu vingi anafanya kwa ajili yangu, tofauti na ule wa mwanzo. Alikuwa anafanya vitu ambavyo havieleweki kabisa.
Oh, Mr. Las, nakushauri usimwache huyo mwanamke, maana anakupenda sana.
Naam. Ya, siwezi nikamwacha, na mwezi ujao naweza nikafunga naye ndoa.
Ah, basi sawa, mimi nitakuwa msindikizaji.
Ah, okay, ndio tukale kwanza basi.
Poa.
Hii vita imeanza upya. Huyu ndugu yenu amegusa pabaya. Mnaweza mkaenda. Rudini tena siku ya Ijumaa muda kama huu, nitakuwa nimejua kitu gani cha kufanya.
Yaani nimezunguka mchana kutwa mpaka nimeenda kukopa ili mradi tu nipate hata juisi tu tuje tupoze njaa. Lakini wewe mke wangu unakula, una hela hadi ya kununua chipsi. Mke wangu chipsi. Eh? Lakini kumbuka, nilikuomba nauli shilingi 600 tu, lakini umeninyima. Katu katu kama sio wewe. Wewe mwanamke una roho mbaya sana yani.
Kwa hiyo wewe ulivyotoka hapa kwenda kupambana, umerudi na nini? Ndio hizo juisi. Afu sikia nikwambie, mimi sijazoea maisha ya shida. Maisha ya shida siyawezi. Mimi ni mtoto wa kike.
Wewe mwanamke, kwa hiyo roho uliokuwa nayo, upo radhi hata uniue. Kama umekubali wewe ushibe, mimi nishinde njaa. Na mimi nilichokitafuta nimeona nilete tule wote, ila wewe vya kwako unakula peke yako. Wewe ndo ufwe, roho mbaya tu. Mnalala chumba kimoja, kitanda kimoja, lakini wewe upo radhi ule ushibe, mimi nilale njaa. Wewe mwanamke gani wewe? Mbona hauna haya? Ah, kwa kweli unaambiwa kosea yote, lakini usikosee kuoa. Unyumba uninyanyase. Aya, na vyakula pia. Wewe mwanamke wewe.
Sasa unataka kulia. Mapambano yako umerudi na juisi ili mimi mke wako nile. Haya, nimechukua juisi na kula, bado unaongea.
Mungu anipe tu mke mzuri. Huyu sio mke.
Karobo,
Abe.
bibi ameniruhusu niende kuchukua dawa porini, na wale watu waliopanga kwenda nikiwakuta hapo tayari nitawachukua, lakini nikiwakuta bado hapo tayari nitakwenda peke yangu.
Lakini Kisoda, we bado mdogo sana. Alafu nasikia huo msitu unatisha sana. Sasa utawezaje kwenda kwenye huo msitu peke yako? Auogopi Kisoda?
Mimi sio mdogo Karobo. Endapo nikikutajia umri wangu unaweza ukaacha urafiki na mimi. Vaa hii pete, ina nguvu kubwa sana. Ukiwa nayo utamlinda baba yako wakati mimi sipo.
Kwa nini unampambania sana baba yangu?
Ni siri kubwa sana, lakini nitakwambia.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola.
Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma, ila nakupenda baba, baba